Tukiwatuma TRA, nendeni mkatunadi sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi, inawezekana huko mtaani tukapata sifuri kwa wapiga kura wetu, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine mmeonekana kama maadui kwa watu, lakini ukweli ni kwamba ninyi si maadui, bali ni majemedari wakubwa ambao mnasaidia utekelezaji wa miradi mikubwa nchini. Mahali popote penye furaha lazima kuna watu waliumia, na ninyi naamini ni watu wachache katika nchi ambao mnaumia na kutukanwa sana kwa sababu mpo kwa maslahi mapana ya taifa letu. Ni kweli kwamba wanasema you must embrace burn the pain because it has fueled at our journey, lakini swala kama hilo lazima na lenyewe huwa lina mwisho wake. Sasa mnaweza mkaona kama ni matusi mnayotukanwa au kama ni kuchukiwa mlikochukiwa, leo sisi sasa tunasimama kifua mbele kunadi tena ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba tumetekeleza miradi mikubwa, si tu miradi hiyo iliyokwishatekelezwa hapo nyuma na mingine mingi ambayo itaendelea kutekelezwa kwa sababu ya haya malengo makubwa ya ukusanyaji wa kodi nchini. Kwa hiyo hata hii trilioni 20 ambayo mmeipanga kuikusanya sio kwa ajili ya mtu mmoja kuila. Nilisikia mgombea mmoja anasema Rais Magufuli amejenga uwanja wa ndege Chato, tena aliyejenga ni mtoto wa dada yake. Nikawa najiuliza maswali mengi sana kwamba yeye alitaka ajenge nani? Kwa sababu huyo mgombea sio injinia. Angekuwa ni injinia tungemwambia akajenge kwa sababu ana taaluma injinia. Nikawa najiuliza, ina maana kama unaumwa na mama yako ni daktari asikuchome sindano? Ina maana kama hujafanyiwa tohara na dada yako ndio daktari asikufanyie tohara? Kwa hiyo nimeendelea kuhusisha taaluma hizi kwamba hawa ni wapotoshaji wachache, lakini chombo hiki kamwe kisipoteze mwelekeo wake wa msingi katika kukusanya kodi kwa maendeleo yetu. Kwamba sisi katika mkoa wetu wa Mbeya tutaendelea kushirikiana na ofisi ya TRA katika mkoa ili kuhakikisha tunafikia lile lengo la asilimia zaidi ya 100 ya makusanyo katika mkoa wetu wa Mbeya. Miezi ya nyuma tuliwahi kusumbuka kidogo kwa wafanyabiashara wachache ambao walikuwa hawataki comply, lakini tuliwaita tukawaeleza, na tulipokuwa kuna ugumu tulitumia njia zingine. Na sasa watu hao wamekuwa ni marafiki zetu, wamekuwa ni wadau wakubwa wa maendeleo, na wamekuwa pia ni watu wazuri wanaotoa elimu kwa watu wengine ili kuweza pia kucomply na mifumo ya ulipaji kodi. Kwa hiyo hili kwa kweli nikushukuru sana wewe kwa ushirikiano wako mkubwa. Maanake ingelikuwa ni zamani tungekuwa tunapigiwa simu, mwachie huyo, mwachie huyo, mwachie huyo. Lakini kwa kweli hatujawahi kupokea simu hizo, si kwako wala kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo maanake ni kwamba wamegundua kwamba ili uweze kufanikiwa katika kila jambo unalolifanya lazima ucomply na mifumo iliyopo katika nchi. Ili uweze kuwa mfanyabiashara mzuri, rafiki yako mkubwa ni TRA. Ili uwe dereva, rafiki yako mkubwa ni trafiki barabarani. Ili uwe askofu na mchungaji, rafiki yako pia yupo waumini. Bila waumini huwezi kuwa mchungaji wala padre sahihi. Kwa hiyo kila kitu huwa kunakuwa na coexistence. Kunakuwa kuna utokeaji wa pamoja ambao unaweza kuuelezea na kufafanua kwa upacha bila kuachana nafasi. Yaani kunakuwa kuna utokeaji ambao you can easily explain it interchangeably or interpret it. Kwa maana kwamba ni vitu ambavyo vinaweza vikaachiana nafasi, lakini vikadonate ama vikafanya maana ambayo imekusudiwa. Baada ya kusema haya, niendelee tena kuwakaribisha.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet design mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari.